Jicho Online, Jicho Online, tutambe kiganjani sasa. Subscribe alafu utanishukuru mwenyewe. Kumbuka kwamba Mayele leo ameweza kushare maoni yake kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya George Mpole kujichukulia kiatu cha dhahabu kama mfungaji bora msimu huu wa mwaka 2021 2022. Sasa mshambuliaji huyo kutoka DRC Congo Fiston Mayele amesema hajabahatika kuwa mfungaji bora msimu huu kutokana na ukosefu wa umakini wa mwamuzi. Mayele alihitaji bao moja kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Mtibwa Sugar ili kutoa kiatu cha dhahabu kwa misingi ya kanuni za ligi kuu msimu wa mwaka 2022 2021 2022. Mshambuliaji huyo amesema ana uhakika bao alilofunga dakika za mwisho lilikuwa halali, lakini maamuzi ya kudhaniwa alikuwa ameotea yamemnyima nafasi ya kufikia lengo lake msimu huu. Amesema kwamba nina uhakika lilikuwa bao halali, sikuwa nimeotea, lakini ninaheshimu maamuzi yaliyochukuliwa dhidi yangu na kukubali nimeshindwa kufikia lengo langu. Nilidhamiria kuwa mfungaji bora katika msimu wangu wa kwanza hapa Tanzania baada ya kuisaidia timu kutwaa ubingwa, lakini sasa ninajipanga kwa msimu ujao. Nina uhakika nitapambana na kufikia malengo yangu. Ameyasema hayo Fiston Mayele. Mshambuliaji huyo kumbukwa kwamba alijiunga na Young African mwanzoni mwa msimu huu akitokea AS Vita. Amefanikiwa kufunga mabao 16 ligi kuu akitanguliwa na mshambuliaji mzao wa Geita Gold George Mpole aliyemaliza msimu kwa kufunga mabao 17. Mayele alitumia ukurasa wake wa Instagram kumpongeza mshambuliaji wa Geita Gold George Mpole kwa kuandika maneno haya hapa. Nichukue nafasi hii kutoka ndani ya moyo wangu kukupongeza kwa jitihada zako kufanikiwa kuwa mfungaji bora kwa kufunga mabao 17 katika msimu wa mwaka 2021 2022 na kutakia kila heri. Aliandika hayo Fiston Mayele. Sasa haya malalamiko ya Fiston Mayele kwamba mwamuzi, ukosefu wa makini wa mwamuzi ndio umesababisha kukosa kiatu hicho cha dhahabu ni ya kweli? Na je, unaona yuko sahihi kuandika maneno hayo? Basi shusha chini komenti, halafu tutaisoma ili tuweze kujua ni kweli. Shusha comment hapo chini, toa comments yako kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo George Mpole mpaka sasa ndiyo ambaye amejipatia kiatu cha dhahabu. Ni mshambuliaji kutoka Geita Gold ambaye amekuwa na mabao 17 huku akimpiku mpinzani wake ambaye alisalia kuwa na mabao au magoli 16. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo. Basi usisahau subscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa unapata updates kama hizi hapa.